Ya sisi na JKT. Lakini lingine ni kubadilishana taarifa za masoko na upatikanaji wa masoko yaliyofikiwa kwa haraka. Hii lazima tulifanye kwa pamoja ili kuweza kuona namna gani. Na ndio maana utasema kwamba Wizara ya Kilimo kwa sasa majuzi tulitembelewa na wafanyabiashara kutoka Misri, wanahitaji mahindi ya njano kiasi cha tani milioni 1 kila mwezi. Na sasa sisi tunatizama haya mahindi tutayapata wapi? Tunatizama kabisa kwamba ndani ya taasisi za umma lazima JKT hawezi kukosa, na atakuwa yeye ni kinara katika eneo hilo. Tutakuja tukae naye tuangalie kwamba ni kwa namna gani tutaweza kuzalisha mahindi ya njano, kwa sababu soko tayari lipo Misri, wanachohitaji ni sisi kuweza kupeleka mahindi ya njano. Sasa unaweza kutizama kwamba wao wanataka kila mwisho wa mwezi tuwe tunapeleka tani 25,000. Maana yake tani 25,000 unaongelea kuhusiana na kujaza meli nzima. Sasa tunapata wapi? Ndio sasa JKT tutakaa nao tuweze kuona namna gani tutazalisha kwa kushirikiana pia na taasisi binafsi ambao tunaamini kabisa kwa mahusiano yaliyopo kati ya Wizara ya Kilimo na taasisi binafsi, tunaweza sasa tukafika sehemu tukapatikana haya mahindi. Na wao wamesema tukifanya vizuri zaidi watatuongezea kiasi kingine tena, tutatakiwa kuwa tunapeleka tani 50,000 kwa mwezi, na baadaye tukifanya vizuri zaidi watachukua tena mahindi tani 75,000. Sasa soko lipo, changamoto ni kwetu sisi wa Tanzania kwa ujumla wetu, tushirikiane kati ya taasisi za umma na taasisi binafsi, ili siku ya siku sasa kile kinachopatikana kwa maana ya fedha zitakazokuwa zinapatikana ni kwa lengo zima la kuinua uchumi wa taifa letu.